Maskini utakwisha. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Matibabu bora. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na masomo yatakuwa. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. CCM wanajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Oh, chama cha wananchi.
Ondoka hapo barazani.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Katibu mkuu kafika Kizimkazi Dimbani, hakufika? Amefika hakufika? Chama tumekipokea, tutakilinda, tutakipatia ushindi. Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Sasa hatua ya mwanzo, Mheshimiwa Katibu Mkuu atatupandishia bendera yetu ya mwanzo Kizimkazi Dimbani. Na hatua ya mwanzo basi kwa heshima zote hapa tutauimba wimbo wetu wa Chama cha Wananchi CUF Taifa. CUF chama cha wananchi, linzi nayo chemichemi ya haki za wananchi, bara
Nako visiwani haki sawa kwa watu wote, kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
ni haki
Ni haki sawa kwa watu wote, kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko huo uchumi kutumikia siasa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote Kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Haki!
Kwa hapa na jina la baraza hii wenzetu wa CCM wametafutia jina ameita Mtendeni kutokana na harakati za chama.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wote wako ndani hivi sasa wanaendeleza Kizimkazi Dimbani ngangari!
Jina wametoa wao.
Kizimkazi Dimbani ngangari! Oh. Amependeza kabisa Maalim Abubakar. Na mama vigelegele jamani, yupo hapa leo, mambo leo. Haki! Kizimkazi ngangari! Wazanzibari ngangari! Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, miguu juu.
Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki je? Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! CCM kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, kifo cha mende, ajali, miguu haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe tunajua kuwa ndio hazina ya Zanzibar. Leo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunashukuru alhamdulillah, umeingia Kizimkazi Dimbani kwa mara ya mwanzo. Sasa tunakwambia watu wa Kizimkazi Dimbani ambao ni jimbo la Makunduchi, leo utaona hali gani jinsi kusini ilivyoipokea chama cha wananchi CUF. Utashuhudia mwenyewe. Leo tunakwambia Makunduchi ngangari kuliko hata Pemba. Haki! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kinachofuata sasa hivi baada ya uzinduzi wa baraza yetu hii, sasa leo tunakukabidhi wanachama wapya kutoka hili tawi la Kizimkazi Dimbani. Wanachama hawa mheshimiwa, kwa kweli wamesema leo wamefarajika sana kukuona, kwa sababu ilikuwa waende Makunduchi, lakini wakasema hata kazi hii ifanyike katika ardhi ya Kizimkazi, iwe ni chachu kwa Kizimkazi wote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo hapa Kizimkazi tunakupa zawadi moja nzuri kabisa. Mwenye katibu wa tawi la Dimbani CCM leo yupo, lakini yeye anasema hata mimi hapa nitakuwepo, lakini kadi yangu ataichukua Makunduchi. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kilichofuata ni kukaribisha na ili tukutolee hawa vijana wapya tayari wape kadi zao. Haki! Tunaanza haki. Tunaanza na Mheshimiwa Abasi Ibrahim Sultan. Yupo? Ali Talibu Ibrahim, Rashid Abdalla Haji, Abdalla Suleiman Ali, Manga Haji, Manga Hamis Haji, Makame Sibai Haji, Isa Ali Isa, Fadhil Yusuf Hassan, Salum Abdalla Chumu, Ali Suleiman Simba, Ramadhan Abdalla, Haji Ramadhan Haji, Muhammad Hassan Omar, Ibrahim Abdul Khamis, Tahir Ali Suleiman, Wahidi Abdalla Hidi, Waziha Abdalla, Muhammad Abdalla, Rukia Salum Haji, Zainabu Ratibu, Zahara Muhammad Hassan, Zuhura Juma Ali, Atika Abdalla, Salamia Juma Ali, Suleiman Msanifu, Taibu Juma, Wahidi Muhammad Hassan. Haki!
Chama gani? Katindwa na jua. Chama gani? Chama gani?
CCM wanalia.
Wananchi
Kama kamba najua. Chama gani? Kalimani anajua. Chama gani? Chama cha wananchi. Nuru anajua. Chama gani? Haruna analia. Chama gani? Haki. Wale wote waliochukua kadi wajae wenyewe hapa na kadi zao zote ziwe juu.
Hii nataka kuchukua hii ya kwangu mimi.
Leo
Kwa hiyo nimwambie
Haki! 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 Haki sawa kwa nani? Mnaziona hizi ngapi hizi? Tano. Hizi za ving'weng'we, za ving'weng'we Kizimkazi Dimbani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kadi tano hizi za ving'weng'we wa Kizimkazi Dimbani. Wenyewe unawasikia wanasema basi sisi basi kwa niaba ya kadi hizi, katibu wa tawi umkabidhi kadi zao tano kwa niaba yao. Hao wanasema wao leo hawataki kuonekanika leo hapa, manake watu watapata homa degedege wote katika Kizimkazi. Sawa sawa, haki haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Haya basi wapigiwe makofi basi tano hizo. Katibu aje apokee hizo kadi. Aje apokee kadi hizo kwa niaba rasmi kabisa. CCM kwisha, kwisha kabisa. Wala la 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 la. Ramba ramba amekwisha leo. Kwishne ramba ramba.
Haki! Haki sawa kwa nani? Zanzibar! Zanzibar!
Yenye mamlaka kamili.
Zanzibar!
Yenye mamlaka kamili.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mambo kwa mizinga ya BM. Haki! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuomba kitendo kinachofuata sasa hivi tunamleta katibu wetu wa tawi wa baraza hii aje hapa atusomee risala fupi. Mheshimiwa Katibu wa Tawi, karibu.
Haki. Haki sawa kwa nani? Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu na pia makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Umoja wa Kitaifa, waheshimiwa wakurugenzi wa chama, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wanachama wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ifuatayo ni taarifa fupi ya historia ya baraza letu iliyopo hapa Mtendeni Kizimkazi Dimbani tarehe 29 mwezi wa 3 2015. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndipo baraza ya Mtendeni Kizimkazi Dimbani. Jina la baraza hii kwa bahati nzuri, jina ambalo watani wetu wa CCM ndio waliotupatia kutokana na harakati zetu za kisiasa, nasi tumelikubali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza yetu ilianza na vijana 8 wanaume, na hivi sasa tunao wanachama 20. Hii leo umewakabidhi kadi wanachama wapya, wanawake 9, wanaume 19, jumla 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la kuongeza kwa wanachama ni utumiaji wa filamu za chama ikiwemo mihadhara, makongamano pamoja na mikutano ya hadhara ya matawi ambayo imeandaliwa na chama chetu wilaya. Mikutano hiyo na filamu imewasomesha wanakijiji kuifahamu Zanzibar yao na kujua kuwa muungano wa serikali mbili ni kikwazo kwa maendeleo yetu ya Zanzibar. Hivyo kuikataa rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopendekezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto tunazokumbana nazo kama zifuatavyo: TV, kingamuzi pamoja na DVD ni vya kuwazima na huleta usumbufu mkubwa kwa familia nyumbani kwa anayetuwazima. Hivyo tunaomba tupatiwe seti ya vifaa hivyo ili tuondokane na usumbufu huo. Sheha hupanda kwenye majukwaa ya CCM na husema atapambana na sisi. Mwisho kabisa, tunalani kitendo cha kuchomwa moto tawi la CUF la Dimani iliyopo wilaya ya Magharibi. Tunavitaka vyombo vya usalama kuwasaka wahalifu hao na wakigundulika kuchukuliwa hatua, wakigundulika sheria ichukue mkondo wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Haki haki sawa kwa nani?
Peleka nakala. Ile nakala mtu.
Ili ilikuwa wapi?
Haki! Haki sawa kwa nani? Wazanzibari! Zanzibar! CCM kwisha! Kwisha kabisa! Nyanga nyanga, kifo cha mende. Haki! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Kizimkazi umeiona. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kilichobakia tunaomba nasaha zako.
Haki. Haki sawa kwa nani? Wasiwependa haki, Mtendeni ngangari, Mtendeni ngangari, Mtendeni ngangari. Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wanachama na wananchi, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi. Salama, salama, salama. Waheshimiwa wananchi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Kwa kutujalia tukaamka salama usalimini asubuhi hii mjini, akatuletea neema kubwa ya mvua ambayo inaendelea kunyesha, na huku inshallah wakati wake itafika. Lakini vile vile kwa kutujalia akatupa uzima tukaweza kufika hapa kwa shughuli hii adhimu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wenyeji wetu wa Dimbani hapa kwa kutukaribisha vizuri katika kijiji chao, na tukashuhudia shughuli adhimu ya kupandisha bendera rasmi katika baraza ya Mtendeni. Naomba nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru na kuwapongeza wanachama wa Chama cha Wananchi CUF ambao walianzisha baraza hii wakiwa ni watu 8 tu, lakini polepole wakaweza kuwavuta wengine mpaka wakafikia 20. Na leo tumetoa kadi hapa, wenyewe mnasema kwa watu 28, lakini mimi nadhani nimetoa kadi nyingi zaidi kuliko 28. Zilikuwa nyingi kuliko 28. Kwa hivyo nasema manake nini hiyo? Ni kwamba ukichukua watu 20 na hawa 28 ambao ni zaidi, sasa hivi mna wanachama zaidi ya wanachama 50.
Kweli.
Kwa maana hiyo sasa mnaweza kuanzisha tawi rasmi la chama chetu hapa Dimbani.
Sasa Lipo.
Na ningeomba sana isichukue muda mwanzishe tawi hilo.
Sawa, litasimama hilo.
Waheshimiwa wananchi, chama chetu cha Wananchi CUF ni chama ambacho tangu tuanzishe madhumuni yake kama tunavyosema wenyewe ni kuleta haki sawa
Kwa wote.
Hiyo ndio kauli mbiu ya chama chetu. Na kwa nini tukasema hivyo? Kwa sababu katika jamii ya Zanzibar hakuna haki sawa.
Sawa sawa.
Wako ambao wana haki zaidi na wengine hawana haki. Kwa hivyo Chama cha Wananchi madhumuni yake ni kuleta haki sawa
Kwa wote.
Lakini ukishapata haki sawa, kinachofuata ni kuimarisha na kujenga uchumi ulio madhubuti, uchumi ambao umnufaishe kila mwananchi wa Zanzibar, uchumi ambao utatutoa katika umaskini wa kujitakia kutokana na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Wananchi CUF sera zake ni kuimarisha uchumi, kuhakikisha kwamba katika nchi yetu kila mmoja angalau ana uhakika wa kupata milo mitatu kwa siku bila ya wasiwasi wowote kabisa. Tena sio mtu ale kile anachokipata, tunataka ale kile mwenyewe ambacho anakichagua siku ile ale nini. Tunataka kila mtoto wetu wa Zanzibar aweze kupata elimu njema, elimu nzuri.
Tunataka katika hospitali zetu na vituo vya afya kila mmoja akenda aweze kupata matibabu bila ya matatizo, bila ya malipo. Sawa sawa. Hizo ndiyo sera za wananchi CUF. Lakini kubwa kuliko yote, hatuwezi kufanya yote hayo kama Zanzibar hatuna mamlaka kamili. Kwa hivyo lengo letu ni kuwaunganisha Wazanzibari ili kwa pamoja tutumie umoja wetu kuhakikisha kwamba tunapata mamlaka kamili kwa Zanzibar chini ya mfumo wa muungano wa sasa. Zanzibar ni kama ni koloni la Tanganyika. Wazee wetu wakiongozwa na Mzee Karume walipigania nchi hii mpaka kuleta mapinduzi, wakapoteza roho zao ili Zanzibar ijitawale wenyewe. Haikuwa lengo tupate uhuru tumuondoe mkoloni mweupe aje mkoloni mweusi. Halikuwa lengo letu hilo kabisa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Wazanzibari kwa umoja wetu tunajitawala wenyewe, tunafanya maamuzi wenyewe, na tunasema tunafanya lile ambalo wenyewe tunataka kulifanya bila ya kutiwa pingu kutoka sehemu nyingine ambayo anasema ni Tanganyika. Hiyo ndiyo dhamira ya Chama cha Wananchi CUF. Na kwa kweli wamejaribu kuleta mchakato wa kufanya katiba mpya. Wengine tulikuwa na matumaini kwamba tutapata katiba ya wananchi, na wananchi Zanzibar kwa wengi kabisa walijitokeza kutoa maoni yao juu ya katiba iwe vipi, muungano uwe vipi, na kila upande uwe vipi. Bahati njema Chama cha Mapinduzi wakayaweka kando kabisa maoni ya wananchi wa Tanganyika na wananchi wa Zanzibar, wakaleta maoni wanaotaka wao wenyewe, maoni ambayo yanaikandamiza Zanzibar zaidi kuliko ilivyo chini ya katiba ya sasa. Ndio maana sisi tunaungana na vyama vingine vinavyounda UKAWA kuambia na kuwaomba wananchi kabisa, kama itakuja hiyo kura maoni, basi wasende kupiga kura ya maoni, wakae makwao,
Hatuendi, hatuendi, hatuendi.
waachie wenyewe waliopitisha katika bunge lao, wakaichezea ngoma wenyewe, waipigie kura maoni. Wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Tanganyika wanaotaka katiba ambayo itajali maslaha ya wananchi wenyewe, basi wote waigomee katiba hiyo,
Sawa sawa.
waache wapige wenyewe, halafu wakishaipitisha wenyewe wacheze wenyewe, sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini haitokuwa katiba ya Tanzania, itakuwa ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Itakuwa ni katiba nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Na wala msio na wasiwasi wananchi Wazanzibari, kupitia baraza letu la wawakilishi tuna uwezo wa kuizuia hata ikipitishwa katiba hiyo isitumike, sawa sawa. Tunao uwezo huo kupitia wapi? Baraza la Wawakilishi, kwa sababu ni lazima kama katiba ifanye kazi kama inayohitajika, hiyo mpya hiyo inapendekezwa, ni lazima katiba ya Zanzibar ifanyiwe marekebisho. CCM ambao wako tayari kuichuuza Zanzibar kwa bei rahisi, bahati njema kwenye baraza la wawakilishi hawana thuluthi mbili, sawa sawa.
Sawa sawa.
Na ili ufanye marekebisho ya katiba ya Zanzibar unahitaji nini? Thuluthi mbili. Thuluthi mbili hawana. Kwa hivyo ikishapitishwa hiyo katiba, Maana yake tunaanza mgogoro mpya wa kikatiba. Sawa sawa, mgogoro mpya wa kikatiba, na sisi tutashikilia kamba hiyo mpaka tuhakikishe tuna nini, mamlaka kamili katika nchi yetu. Sawa wananchi, sawa wananchi. Sasa hapa nasalimia tu, tuna mkutano wa hadhara kule Makunduchi. Kwa hivyo katika salamu zangu hizo nimalizie kwa kusema kwamba baraza hii mnastahiki kupata yote mlioyaomba, sawa sawa, kupata television, kupata deki na kupata king'ang'amuzi, sawa sawa. Kwa hivyo namuomba naibu katibu mkuu kwa haraka kama inavyowezekana alete vitu hivyo katika baraza yetu ambayo hatimaye itakuwa ni tawi la Mtendeni. Sawa sawa sawa, waheshimiwa, sawa waheshimiwa. Halafu natoa zawadi mwenyewe hamkuniomba, sawa sawa, natoa zawadi mwenyewe hamkuniomba. Naibu katibu mkuu aletee seti moja ya jezi katika tawi hili. Haki na mipira miwili. Haki, haki, haki. Mko tayari kuleta mamlaka kamili? Mko tayari kuleta mamlaka kamili? Asanteni sana, asante.
Oh, chama. Oh, chama.
Chama gani?
Chama cha wananchi CUF.
Oh.
Oh, chama.
Chama gani?
Chama cha wananchi CUF.
Haki! Haki sawa kwa nani? Kizimkazi Dimbani ngangari!
Gangari.
Kizimkazi Dimbani ngangari!
Gangari. Karibu mheshimiwa.
Ngangari!
Gangari.
Tunapandisha bendera ya chama kwa heshima na taadhima na wimbo wetu wa chama cha wananchi CUF. CUF chama cha wananchi, linzi naye chemi chemi ya haki za wananchi, bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Ya bara na
Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko uwe uchumi kutumikia siasa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Haki, haki sawa kwa nani? Tafadhali fika katika kuweka jiwe la msingi la tawi hili. Pale tunamwona mheshimiwa pale amefungua makofi. Tunamwomba mwenyekiti wa tawi baada ya kukaguzi huo amuongoze makamu wa kwanza, katibu mkuu na naibu katibu mkuu.
Hili ndio jengo letu la tawi na lina vyumba viwili, na hichi ni kiofisi chetu na huu ni ukumbi wa mkutano.
Tunamwona mwenye katibu wa tawi, mwenyekiti anatoa maelezo pale kueleza.
Nini?
Hii ni ofisi ndogo.
Sisi ndio
Kule kuna vyumba viwili kwa sababu unajua tunakwenda na wakati waweka.
na mwenyekiti na katibu.
Sasa na pale kuna choo kidogo. Huu ndio ukumbi wetu wa mikutano.
Ndio.
Kwa maana kwa kuokoa muda na kwa shughuli tuna nyingi. Kwa hivyo risala yetu tutakukabidhi katika barua yetu, hatutoisoma kwa sababu tunaokoa muda na shughuli tulizonazo ni kubwa.
Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa hivyo naomba niwasilishe nikukabidhi risala yetu hii na uipokee kwa makini.
Hapo mpaka sasa hivi mshagharimu kiasi gani?
Na
Mpaka sasa hivi mshagharimu kiasi gani?
mpaka sasa hivi jengo hapa lilipo tushagharimu 706,000 kuanzia foundation mpaka hatua hii tulofikia.
700,000. 700,000.
706,000.
Sasa
Kwa sababu hapa hatimu msingi hapa.
au kwa sababu ya mawe sio?
Wanaweka jiwe jiwe tu.
Wanakaja
Mambo mengine ndio tumejenga wananchi tu, nguvu za
Ufundi wetu wenyewe, ufundi wetu wenyewe.
ndio.
wanachama wenyewe.
Lazima itoka cost of material tu.
Ufundi hamna.
Ndio.
Ufundi wetu wenyewe hamna, hajatoa hesabu.
Sasa naibu katibu mkuu unasaidiaje?
Tutawasaidia hawa bora wafike juu tuwezekee.
Tuwezekee. Jengeni mpaka mkifika juu, mkifika linta tutawezekeni sasa.
Ndio penye kibamba hapo.
Kwa kweli ndivyo unavyosema, lakini kwa kuwa chama chetu ni kichanga kwa tawi hili na uongozi wake ni kwa kweli, kama mimi unaniona namba mwenyekiti ni mdogo. Kwa hivyo
Si mdogo wewe, mkubwa sana.
Bwana, wewe mwenyekiti bwana.
tunataka miongozo zaidi.
Ndio mwongozo ni huo.
Sawa.
Jitahidini kama ulivyoanza mpaka mkifika linta, naibu katibu mkuu atamalizia.
Inshallah. Inshallah.
Tutakumalizieni.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Shanipa.
Sasa tunapandisha bendera yetu rasmi kabisa katika baraza gani? Baraza gani? Baraza gani? Kafu chama cha wananchi Lindi nayo chemichemi ya haki za wananchi bara na visiwa.
Bendera yaje bwana.
Ukawa Central ngangari, Ukawa Center ngangari. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu anafungua rasmi baraza ya Ukawa Center hapa Makunduchi kabisa. Baraza imepewa jina Jihadi. Makofi kwa Jihadi jamani, mambo makubwa haya. Ukawa Center watatuweza, tutawashinda, tuwashindi. Mheshimiwa Katibu, kibao cha mwanzo
Shirikisho la Zanzibar.
kimeandikwa Shirikisho la Zanzibar Huru na Tanganyika Huru. Makofi jamani, maneno ya wazee wa busara wa Makunduchi. Kibao cha pili kimeandikwa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika, wapate jamhuri yao wa Tanganyika. Na kibao cha tatu Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Inshallah tarehe 25 Oktoba Maalim Seif atachaguliwa kwa kura nyingi. Haki Ukawa Center.
Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar, CCM kwisha kwisha kabisa, nyanga nyanga, kifo cha mende, lala chali, miguu juu. Haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ni nahodha wa Zanzibar, hazina ya Wazanzibari. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo tutakupa shughuli nzito Makunduchi. Leo tuna kitendo cha kihistoria.
Ile furaha yako kubwa kinazi kwa katibu mkuu. Oh, chama gani? Chama cha wananchi CUF. Oh, chama gani? Chama cha wananchi CUF.
Haki!
Sawa sawa, basi
Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunamwachia mwenyekiti wetu wa baraza yetu hii ya UKAWA akukaribisha rasmi na atoe risala fupi.
Salamu fupi.
Mwenyekiti, karibu.
Mzee wetu.
Salamu alaikum.
Salam.
Hadi Ukawa baba.
Haki!
Iko wapi nini? Iko wapi ile bomba?
1 2 3 1 2 3. Haya.
Mkamatie, mkamatie.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jihadi Ukawa Barza. Zanzibar. Zanzibar.
Kwanza.
Haki. Sawa. Haki. Ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu viongozi wa chama taifa, wilaya, jimbo, tawi, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Hii ni risala fupi ya uzinduzi wa baraza ya UKAWA katika shehia ya Nganani Makunduchi. Baraza hii imeanzishwa mwaka 2012 mara baada ya tume ya mabadiliko ya katiba ya Mheshimiwa Jaji Warioba kuratibu na kuchukua maoni ya Watanzania katika mchakato wa kutafuta katiba mpya. Ndugu mgeni rasmi, baraza hii ilianza na wanachama 10 wakiongozwa
1 2 3 1 2 3 1 2 3.
na waasisi makini ndugu Mabruki Harith, ndugu Kombo Hassan Kombo na ndugu Abdallah Jecha. Kwa sasa ina zaidi ya wanachama 100. Mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya baraza hii ni kama ifuatavyo: kuongoza mapambano ya kusimama kwa Zanzibar huru yenye mamlaka kamili na muungano wa haki za usawa na mfumo wa serikali tatu, yaani Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, Jamhuri ya Watu wa Tanganyika na
Taifa letu, itikadi yetu, tukatae kuonewa kwa watu wote, utaendeleza taifa letu, utajirisho wote, kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Sawa kwa watu wote, kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Haki!
Sawa.
Haki.
Mwenyekiti wa tawi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, Mheshimiwa Ederiami, Mheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Kinachofuata sasa ni kumkaribisha katibu wetu wa tawi aweze kutukaribisha, baadaye ampe mwenyekiti naye amkaribishe mgeni rasmi. Katibu, tafadhali.
Pamoja na wenyeji sote tuliofika hapa. Kwa hiyo wageni karibuni, na wenyeji tuzidi kukaa vizuri kwa ajili ya kusikiliza machache ambayo atatupa wageni wetu na risala yetu fupi ambayo itasomwa na kijana wetu. Kwa hilo sina budi ila nitampa mwenyekiti wetu ili azidi kutupa machache kidogo.
Sawa.
Haki! Haki! Haki kwa nani? Asipenda haki. Sawa sawa kabisa. Kwanza ningependelea sana nikazungumza Kikwetu, na uhakika kwamba
Nzuri kabisa. Safi hiyo.
mgeni wetu katakifahamu kabisa. Jamaa, karibuni.
Asante.
Wanajua tunavyoita maskani ya nini, baraza ya Alhaji Pandu, lakini ipo nyingine tunaitengeneza ya bwa mkubwa Edi. Hiyo tunaomba aje yeye hapa mwenyewe kuja kuifungua, hatuna haja ya mtu yeyote.
Hapo hapo.
Tukajaliwa, Mwenyezi Mungu akatujalia, ipo hiyo ipo, maana tunataka tuvunje ngome zote.
Amin. Sawa sawa.
Kwa hivyo leo namkaribishani na karibu mwenyekiti wetu, karibu mgeni wetu Jussa Ladhu, na uhakika Kiswahili changu chote tunakifahamu. Kwa hivyo nazungumza karibuni. Haki!
Sawa.
Haki kwa nani?
Kwa wote.
Akipenda haki.
Aelimishwe.
Asante sana. Msoma risala kidogo jo, utusomee risala yetu.
Sasa.
Zanzibar, Zanzibar, haki, haki.
Kamili. Yenye mamlaka kamili. Sawa.
Ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, pia ni makamu wa kwanza wa rais wa mapinduzi Zanzibar, ndugu viongozi wa chama wilaya na jimbo, itifaki inazingatiwa. Hii ni risala fupi ya uzinduzi wa baraza ya Ali Haji Pandu katika shehia ya Kijini Makunduchi. Tumeamua kuipa jina hili la kiongozi na mwanaharakati makini katika kuitaka Zanzibar mamlaka kamili, ambaye yeye ndiye juhudi ya mchango wake wa Zanzibar. Baraza hii ni tunda la wanasaka iliyoanzishwa miaka mitano iliyopita chini ya uratibu wa wazee makini pamoja na vijana wao. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kujua malengo ya viongozi wa CCM ya kutuma vijana na makini Zanzibar katika kulinda maslahi yao na si ya vijana taifa, tumeamua kuanzisha baraza miongoni mwa baraza za chama cha wananchi CUF ili kutoa fikra mpya kwa vijana na kuacha uoga huku wakiwa wanaendelea kutekeleza CCM. Ndugu mgeni rasmi, baraza hii ilianzishwa mwaka 2009 kwa idadi ya wanachama 5. Hadi sasa baraza hii ina wanachama 55 wakiwemo wanaume 40 na wanawake 15. Baada ya habari za ujio wako leo hii, tayari wamejitokeza vijana wengi ambao watakuwa miongoni mwa vijana watakao kwenda kuchukua kadi huko kwenye mkutano wao. Ndugu mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya baraza hii ni kama ifuatavyo: kuwafahamisha vibaraka wa Tanganyika, yaani CCM, wa Zanzibar kuwa Makunduchi ya leo siyo ya zamani, kwani sote tumeamka na tumechoka. Sote tumeamka na tumechoka. Sote tumeamka na tumechoka kudanganywa kwa fitna na hila na kinafiki. Hatudanganyiki tena, tunahitaji mamlaka kamili ya Zanzibar. Kuwafahamisha CCM kuwa zama za kuwatisha vijana na akina mama kwa kisingizio cha ajira, kuwakimbia mkiunga mkono CUF mtarejeshwa kwenye utawala wa Waarabu na kufanywa watumwa, majungu na fitna za kumchukia rais mtarajiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Haya yamepitwa na wakati, hayana nafasi tena Makunduchi wala wilaya ya Kusini Unguja. Kuimarisha chama cha kukaa tayari kwa mabadiliko ya kweli.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa lengo letu ni kuamsha vijana na kuimarisha zaidi chama kwa ajili ya ushindi Oktoba 2015, tunaomba kusaidiwa changamoto zifuatazo ili kuendea umoja wetu. Kuifanya baraza hii kuwa na kudumu na kisasa na yenye mvuto kwa chama chetu, tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 1.5 ili kuifanya ujenzi mdogo wa kudumu. Kwa kuwa katika baraza hii pia wapo vijana wengi ambao hatuko nyuma kimichezo, tunahitaji vifaa vya michezo ya kujifurahisha baraza hii jimbo la Makunduchi zitakazochezwa hivi karibuni. Ndugu mgeni rasmi, hatuna budi kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa na sisi pamoja katika hafla hii muhimu sana kwetu na tutakukumbuka daima. Pia hatuna budi kushukuru pamoja na wazee makini wa CUF wanaomiliki ardhi hii kwa kutupa eneo hili haraka za chama, wazee katika baraza hii washauri wakuu, bila ya kumsahau mwana mapinduzi mzee Bandari Kibata ambaye amefika katika siasa na huku nyuma. Huyu mzee yupo makini sana. Pia tunawashukuru viongozi wote wa chama jimbo na taifa kwa juhudi zao binafsi kwa hadi kusimama baraza hili. Maalim, tunakutakia kila la heri na ziara njema Makunduchi. Zanzibar, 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 haki, haki. Asante kwa kunisikiliza.
Pigeni makofi basi kidogo. Baada ya hotuba nzuri ya maelekezo ya baraza yetu hii, baraza hii ililenga jina la katibu mkuu kwa sababu yeye ndio ilikuwa aje hapa. Kwa hivyo kawakilishwa na Mheshimiwa Jussa. Bila shaka salamu hizi atazipeleka. Kwa hiyo hivi sasa tunamkaribisha Mheshimiwa Jussa aweze kujibu hotuba hiyo na kutupa mawaidha yake. Mheshimiwa Jussa, tafadhali.
Haki! Haki kwa nani? Wasiopenda haki. Zanzibar! Zanzibar! Kijini ngangari. Haya mwangangari kweli. Mla mkuu macho auto. Haya, asante. Najiuza vanchoe kikae au kimji kikae, wale wageni wetu wafahamu kitwa